Ibnu Msenda,
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo natuhusia nini?
Nawahusia ndugu zangu katika jamii dhidi ya kujiepusha na kutoikurubia na kuikemea na kuikataza dhambi kubwa, dhambi ambayo imekithiri sana katika jamii, na si nyingine, dhambi yenyewe ni zina. Ndugu yangu katika jamii, zina ni dhambi kubwa sana. Zina ni dhambi ambayo ina madhara mengi sana. Ina madhara kati yako wewe na jamii, na ina madhara kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, iyyakum wazina fa inna fihi arbaa khisalin yudhhibu albahaa anil wajhi wa yaqta'u arrizqa wa yuskhitu arrahmana wa yujibu alkhuluda fi nnar. Iyyakum wazina, jiepusheni na zina. Fa inna fihi, hakika pana katika zina, arbaa khisalin, mambo manne. Ndugu yangu katika jamii, katika zina yanapatikana mambo manne, mambo ambayo ndani yake yana madhara mengi sana. Jambo la kwanza, yudhhibu albahaa anil wajhi, zina inaondosha uzuri kuepukana na uso. Madhara ya kwanza yanayopatikana katika zina ni kuondosha uzuri kuepukana na uso. Mtu ambaye anafanya zina, basi Mwenyezi Mungu anaiondosha nuru ya uso wa mtu huyo, kwa maana ukimuona tu unajua mtu huyu ni mzinifu. Nijitahadhari kutokana na familia yangu, nijitahadhari kutokana na mabinti zangu, nijitahadhari kutokana na mke wangu. Na pia mtu anayefanya zina, jamii inapelekea kumwogopa na kutomwamini mtu huyo kwa sababu ya madhara yanayopatikana kwake yeye dhidi ya watoto wa watu, kuwaharibia masomo yao, kuwaharibia future zao za kimaisha. Na jambo la pili, wayaqta'u rizqa, zina inakata riziki. Katika madhara ya pili yanayopatikana katika zina ni kukata riziki. Mtu ambaye anafanya zina, basi Mwenyezi Mungu anaiondosha baraka ya riziki ya mtu huyo, kwa maana mtu huyo akipata pesa, basi yeye atawaza kuitumia katika zina. Mtu huyo akipata mali, basi yeye atafikiria kuitumia katika zina, hatofikirie mali yake kuitumia katika manufaa ya kidunia wala ya kiakhira. Na jambo la tatu, wayuskhitu rahmana, na inamchukiza Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye anafanya zina, basi Mwenyezi Mungu anamchukia mtu huyo, na Mwenyezi Mungu kumchukia mtu ni kumweka mbali na rehema yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna rahmatallahi karibun minal muhsinin, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na watenda mema. Kwa hiyo yule mtu ambaye amemwasi Mwenyezi Mungu amefanya zina, basi mtu huyo yupo mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamchukia mtu huyo. Na jambo la nne, wayujibu lkhuluda finnar, na zina inawajibisha kukaa milele motoni. Mtu ambaye anafanya zina, basi ajijue mtu huyo atakaa milele motoni, kwa sababu mtu huyo atakuwa yupo mbali na huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu uliyekuwa kiongozi serikalini, kitumie cheo chako, itumie nguvu yako katika kuikataza dhambi hii. Ndugu yangu uliyekuwa na cheo katika dini, ni shekhe, basi utumie ushekhe wako, kitumie cheo chako katika kuikataza dhambi hii. Na wewe ndugu yangu uliyekuwa ni kiongozi katika familia yako, basi itumie nguvu yako, utumie uongozi wako katika kuikataza dhambi hii, kwani ni dhambi ambayo ina madhara mengi sana katika jamii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.